51%. Ni kitu gani kinachotufanya tushindwe kuwaweka wanawake wenzetu katika nafasi hizo za uongozi? Ina maana sisi wenyewe bado wanawake tunajibagua. Hebu tutoke katika ile imani ya kujibagua sisi wenyewe. Nikimsimamisha mama pale na mwanaume, utakuta wanawake hawa hawa ambao tunasema tunataka kuongeza ushiriki wa wanawake, tunakwenda kumchagua baba pale, wakati mama ana sifa za kuongoza. Na tunajua changamoto nyingi za wanawake hazitazungumzwa au hazitaondolewa na wanaume. Mfano, nani anayekwenda leba kujifungua? Unapokwenda leba, ina maana unajua changamoto zilizoko leba. Mwanamke unapoingia unajifungua chini badala ya kujifungulia kwenye kitanda. Ile ni changamoto, sio changamoto? Umemaliza kujifungua, ile kondo ya nyuma unaambiwa uibebe ukaizike nyumbani kwako kwa sababu ya kukosekana zile nyenzo za vile vichoma taka ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye vituo vyetu vingi vya afya na zahanati. Sasa hiyo changamoto, baba ambaye hajaingia pale leba sio rahisi sana aweze kuijua. Kwa hiyo ndio maana tunasema sauti za wanawake kipindi hiki tunapoendea uchaguzi ni za muhimu sana. Na sisi mshikamano wetu sisi ndio utakaotusaidia sisi kuwaweka wanawake katika hizo nafasi. Tutoke kwenye ile kubaguana sisi kwa sisi. Na hiyo wametumia wenzetu wanaume kama rungu ya kusema wanawake wenyewe hawapendani. Tutoke kwenye hiyo dhana ya kwamba hatupendani. Tuonyeshe kama ACT kwamba sisi tunaleta mapinduzi. Mapinduzi ya kisiasa, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kimifumo hayawezi kutokea tusipobadilika sisi. Ni lazima mabadiliko haya yaanzie hapa ACT Wazalendo. Na uzuri ambayo inatupa picha nzuri ni kwamba tayari mwenyekiti wetu ni mama mwanamke. Inatupa imani kubwa kwamba huko mbele tunakokwenda kuna mwanga tunakwenda kuuona. Na hivyo basi, mimi nataka nizungumze vitu vichache sana kwenye tunapoelekea uchaguzi. Ninaomba tushikane mikono. Yuko mama unamjua kabisa kwamba huyu ana uwezo, lakini hajajitambua. Nendeni mshawishi, mchukulieni fomu, muongozeni ni namna gani ya kufanya aingie kwenye hizi harakati. Tumesema sisi hatuchagui tu mwanamke kwa sababu ni mwanamke, lakini tunachagua kwa sababu ya uwezo. Na huku nyuma nimezungumzia masuala ya uwezo. Uwezo, hakuna mtu anayezaliwa tu anajua kila kitu, lakini watu wanajifunza. Kwa kuwepo kwangu kwa masaa kadhaa hapa ndani, nimeona kuna wanawake wengi wenye uwezo, na hawa ni wachache tu. Sidhani kwamba hawa ni ACT wote, sio wanawake wote wa ACT. Tuna wengi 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 ambao wakiweza kufunguliwa, kupata elimu inayotakiwa, tukasimamisha wanawake wengi katika majimbo yetu Tanzania. Changamoto nyingine ambayo tumeizungumzia ni changamoto ya kiuchumi, ya kifedha. Hili ni tatizo kubwa. Mimi mwaka 2020 nilitia nia kwenye jimbo la Same Magharibi. Ninajua changamoto za uchaguzi ni nini. Wanawake tusiposhikana, tukasaidiana, tukaunda timu za kampeni za uchaguzi, za kusaidiana, kutafiti na kujua mwenzetu ana kitu gani na sisi tuna kitu gani, tutapigwa sana huku chini. Kuna mambo yanafanyika ya gizani sana. We unalala, mwenzako usiku wa manane anaondoka, anaenda wale wale watu wako ambao umejiaminisha, anaenda tayari anawalisha lisha huko chini. Ukiamka asubuhi kila kitu kimebadilika. Tupo akina mama.
Na pamoja na kwamba ili kongamano la kina mama, lakini ningetamani wakina baba wangekuwepo ili wawaruhusu wakina mama hata ni huo usiku waende, waongee, wafundishwe, waelekezwe ni jinsi gani ya kupambana katika hizi harakati za uchaguzi tunapoiendea uchaguzi. Ndugu zangu, sio mchezo. Sitaki kuambia kwamba mkafanye figisu, lakini nataka kuambia kwamba uchaguzi ni lazima tukomae. Kwa sababu wewe utakapozungumzia kesho unashangaa mwenzako amesimama jukwani anazungumza kitu ambacho hakipo kabisa. Huyu mama tumemfuma juzi na mwanaume fulani, hafai kuwa kiongozi, anafaa kutuongoza, hafai. Tumemfuma hivi na kwa hiyo wewe unaona unyonge unaacha. Kumbe pale ndio na wewe unatakiwa usimame. Tupo akina mama. Kwa hiyo swala la figisu, swala la fedha, swala la elimu lisiwe ni kikwazo. Tuangalie yale mambo ambayo kama chama tunaweza sisi wenyewe tukajiimarisha na kuwaelimisha wenzetu ili tuweze kuona hatutakwama kwa namna yoyote. Lakini hata kuanzia mwaka huu na uchaguzi ujao tusimame kwa kishindo kwa kusimamisha idadi kubwa ya wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi. Bado tuna muda. Bado tuna muda.
Tumemaliza. Asante. Asanteni sana. Asante sana. Asanteni sana wachokoza mada wetu kwa mada nzuri ambayo mmetupa. Naamini tumepata elimu kubwa sana. Asante. Sasa bila